Mswahili.
Nafasi yangu mimi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa namna ambavyo ananipigania. Afya yangu ni moja kati ya mtaji mkubwa zaidi huenda kuliko pesa ambazo zinatafutwa nikiwa na afya. Asante kwa Watanzania wenzangu ambao tumeendelea kushirikiana kukutana huku kwa Waswahili. Leo niko kwa Waswahili, Uswahilini, nyumbani, mara ambapo asili yangu na kitovu changu mimi kilipozikwa. Niseme asante sana kwa wale wote ambao unaendelea kushirikiana na kuweza kuiangalia show kwa aina ya kipekee yake. Huenda zipo sehemu nyingi sana zimechafuliwa kwa maana ya tafsiri ya jina kubadilishwa na maana yake halisi ama historia ya eneo hilo lilokuwepo. Hapa nyuma kwangu kama ambavyo unavyoona kuna msikiti, moja kati ya msikiti mkubwa sana unaopatikana hapa Buza. Niko Buza. Kulia kwangu huku ndio unapoelekea moja kwa moja kuelekea airport na maeneo mengine, hata kutokea Buguruni huko na kwingineko Vingunguti na kama inavyofuatia. Lakini nyuma yangu hapa ndipo ambapo utanyosha moja kwa moja kuelekea Tandika na viunga vyake. Hii hapa ambapo nimepalenga na kupaonyesha moja kwa moja huku naelekea Mwanagati na maeneo yake mengi makubwa. Kwa ujumla hii ni Buza, na Buza ambayo tayari imeendelea kupewa majina mengi sana, na mimi leo nimelivaa koti na kutafuta ukweli bayana, dhahiri shahiri wa kile ambacho sisi tumekuwa tukikizungumza mitaani na kwenye nyimbo zetu nyingi pakitajwa kwa Mpalange. Unaelewa nini ukilisikia jina hili ambalo mimi nalitamka, na wewe unafahamu vipi kuhusiana na hilo? Mimi nitakuwa mwakilishi wako kuja huku nyumbani asili ambapo mimi nimezaliwa. Huku ndio Uswahilini na huku ndio kwa Waswahili walipo. Nimekuja kwa Waswahili wenzangu. Nataka ufahamu kwa Mpalange asili yake. Mpalange ni nani? Anafananaje? Ilikuwaje na ikawa hivi? Je, ni ukweli kwamba wanaokaa huku wote wana tabia zisizofaa ama ndivyo maana halisi ya neno la kwa Mpalange linavyomaanisha? Mimi sijui, lakini tutajua mengi sana. Ongozana nami huku huku nyumbani Uswahilini ambapo Waswahili wanaishi, twende kuupata ukweli wa kwa Mpalange. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao ala moja ikai panga mili, mimi ndio panga la huku huku Uswahilini. Karibu Waswahili wenzangu. Safari inanifikisha hapa, nami nikipata faraja kabisa ya kukuonyesha moja kati ya vitu vya kipekee sana vinapopatikana kule ambapo wewe umekuwa ukipataja katika sifa ambazo wewe unazijua, lakini mimi leo nataka nikuainishie vyema kabisa ukweli halisi, sifa, heshima na mitindo, maisha na aina ya watu wanaopatikana kule ambapo wewe unapapaita jina ambalo unalijua wewe kwa maana ya kwa Mpalange. Hapa niko tena njia ya panda, lakini moja ya kati ya vichuguu vikubwa tu vikiwa vimetengenezwa kutokana na ujenzi. Huku kama ambavyo nilivyokuambia mwanzo, ndipo unaelekea Kilungule, Mbagala na kwingineko. Huku unaelekea Mwanagati kama ambavyo ilivyokuwepo, lakini huku ndipo ambapo nilipotokea, kwa maana hii yote ni Buza, lakini hapa ndio kwa Mpalange. Unataka kufahamu vyema, naenda kumuona mmoja kati ya wazee wenye asili sana katika maeneo haya. Huyu si mwingine, anaitwa Mzee Omar, lakini nitaongea pia na vijana katika maeneo haya kufahamu vyema kabisa wanalipokeaje jina hili la kwa Mpalange baby. Bana, sasa mimi nikae au nyie ndio mkae? Mimi nikae.
Kaa twendo mwenyeji.
Kamata mwamba hii hapa. Mtu akiwa nje ya kwa Mpalange, au sio bwana?
Yes. Ndio.
Sasa da, huyu bwana anaenda kwa Mpalange huyo. Kwako ni sifa nzuri mbaya?
Yeah.
Ukisikia hiyo habari.
Yaani wanachukulia vipi unajua? Mtu akisema bwana anaenda kwa Mpalange, yani wanachukulia kama neno kudanga. Unaona eh?
Mimi nikiwa kama dereva bwana, Tandika kwa Mpalange. Kipindi tunaanzisha stendi ya kwa Mpalange, jina lilikuwa linaonekana jina la kawaida na jina zuri.
Nazuri na ni makazi ya watu.
Ila baadaye ile stendi ilivyokuwa inaanza inaendelea inaendelea, baadhi ya vijana fulani washenzi, kuna mazingira fulani ya kishenzi, nilikapatikana jina kwa Mpalange ikatia sifa mbaya. Na baadhi ya kipengele chenyewe cha ili eneo jinsi ilivyo ni kama kisiwa. Mpalange yenyewe ipo chini. Ukitoka Kilungule unatafuta kwa Mpalange lazima udondoke mlima. Unapotoka Tandika unapotafuta kwa Mpalange lazima udondoke mlima. Na unapotoka Mwanagati unapotafuta kwa Mpalange lazima udondoke mlima.
Unapotoka Nyantile unapotafuta kwa Mpalange lazima udondoke mlima. Kwa hiyo ile sifa ule mlima jinsi una lazima unaposhuka mlima kwa wenyewe watafsiri walipokuwa mpaka ile jina imepatikana kwa kutia ubaya la ovyo kwamba lazima uiname unaposhuka mlima.
La ovyo.
Kwa Mpalange kuna ni jina la mtu kama unavyochukulia kwa Mbiku, labda kwa Azizi Ali.
Kuna mzee alikuwa anaitwa mzee Mpalange.
Sasa unaposema bwana anaenda kwa Mpalange, na alafu moja kwa moja unaonekana kwa Mpalange, yani ni vitu ambavyo maana mbovu, nafu mwenyewe yupo ambaye alianzisha mji kama huo.
Maana mbovu
Nafikiri hata familia yake aweze kujiita mimi ndo mzee Mpalange. Yeye mwenyewe na familia yake anaweza akajificha, hata umaarufu eneo unaweza ukapotea vile vile. Hata wakazi wapya kuja inakuwa ngumu, achukulia mimi hata nikienda kununua eneo kule bwana, watani wangu wataniambia mimi nenda kwa Mpalange. Kwa hata soko la huko na kwa nafanyaje linaharibika.
inaharibika. Mngekuwa mtoto wa Mpalange, ingekupendeza, ingekuchukiza na ungefanyaje?
Ingenichukiza.
Ungefanyaje?
Ningekuwa mnyonge tu, nisingekuwa na amani.
Mwamba wewe, ungekuwa mtoto wa Mpalange kwako.
Ingekuwa shida kwa sababu sifa sio nzuri. Yaani inamharibia hata yule mtu mwenyewe. Na imani atakuwa kama unasema bwana umtafute mzee Mpalange mwenyewe, sijui kama unaweza kumpata kwa haraka.
Bwana hawa wanangu ujue, nataka kuweza kutafuta ukweli. Wengi wameliharibu sana jina la Mpalange, wamelipa tafsiri isiyonoga wala kupendeza. Vijana wa huku wanasema maisha yao yanaendelea na wanaasa sana, kama inawezekana wale wanaotaka kuja kuwekeza na kuendeleza mji huu wanasema karibuni. Jina hilo kwao halina maana hiyo ambayo nyewe mnaielewa, maana yake ni nzuri tena. Wanawasihi wasanii, hebu waisafishe Mpalange kama ambavyo wanaendelea kusambaza kile ambacho wao wakiwapendezi. Maisha yanaendelea. Mimi nipo kwa Mpalange hapa na majanki kama wa hapa, maisha yao yanaendelea bwana. Tano ili hapa mwanangu. Suka masuka wa hapa na maisha yanaendelea kama kawaida bwana. Swai hamna noma, wewe ndio ushabakia eh? Basi poa. Oya oya.
Naitwa Bishalfa.
Bisalva, unakaa kwa Mpalange?
Nimekuja tu kutembea.
Kila mtu hataki
Nimekuja kutembea sky kwa Mpalange.
kutembea hiyo vipi bwana, na vinyanya hivyo umenunua tena vikaroti na nini pilipili hoho.
Sinaenda kupika kwa mamkwe wangu.
Mamkwako kwa baba. Wewe mamkwako kwa Mpalange. Wewe unakaa wapi?
Nakatandika
Tandika. Umeagaje Tandika unaenda?
kwa Mpalange kwa mamkwe wangu.
Umeaga hivyo?
Ndio.
Jamani, kwa Mpalange.
Ndio.
Tafsiri ya watu wengine Dar es Salaam kuhusiana kwa Mpalange, safi chafu
Chafu. Ndio chafu wanasema ukienda ukisema naenda kwa Mpalange wao wanafikiria vingine.
wengine, lakini ukweli halisi wa kwa Mpalange ndivyo hivyo ilivyo.
Hakuna. Hamna.
Ah bwana.
Hamna. Sasa kwa Mpalange si jina kama mji mingine, Temeke, Tandika, Mikoroshini.
Kwa hiyo unaniambia tafsiri ya watu wanapopachafua kwa Mpalange kwa sifa hiyo mbaya haina ukweli.
Ndio. Sio kweli kabisa.
Kampigie mama mkwe. Asante. Leo nataka tupate ukweli. Hii kwa Mpalange wanaichafua ama wanaifanyia kusudi? Na mimi nimefika kwa Mpalange, huu muhindi wa nne, yaani leo naweza nitamsile labda nipate mishikaki tu nipige juu kwa juu ya ugali nyama, lakini niko kwa Mpalange, watu wanaendelea na shughuli zao, shughuli zinaendelea kem kem, nchi inajengeka na watu wana nidhamu zao, watu wanafanya biashara, watu wanawake wanawakwe. Kwa nini mnapachafua kwa Mpalange? Nimekuja mimi kuja kutafuta ukweli wa kwa Mpalange. Unauzaje samaki wenyewe kwanza?
Hapo 1500, 2000, 2500, 3000.
Samaki gani anaitwa?
Hapa kuna vitoga na kambale.
Kitoga na kambale. Namjuaje kitoga hapa, namjuaje kambale?
Wanajulikana kwa alama. Kwa mfano kambale alama yake ni hii, alafu kitoga
Hebu nionyeshe kwanza makambale.
huyu kitoga anakuwa hana hii,
Kitoga anakuwa na hii.
anakuwa kidogo yupo plain. Alafu na hao wengine majina hapana, huyu sio kitoga, huyu ana jina lake lakini mimi silifahamu.
Ambaye ndio huyu ndio kitoga. Huyu na
Si unajua sisi wafanyabiashara tunaletewa tu mali.
kambale huyo.
Huyu kambale naye.
Nitafutie kitoga.
Hapa kitoga ameisha kwa kweli.
Kitoga maisha hapa.
Hapa hamna.
Hapa kwa hiyo kuna
Aina tu nyingine ya samaki.
kambale na aina nyingine ambao wote lakini wanaenda kama kitoga vile. Huyu anapikwaje huyu?
Wote kama una huyu anapikwa tu kama chakula kingine, kama mboga nyingine inavyopaswa kuandaliwa.
Anapendeza kwa ubwabwa zaidi kwa ugali.
Yaani vyote vyote, kwa sababu kwa ugali ukimpika kwa ugali ina maana unampika chukuchuku, na ukimpika kwa wali hapo sasa ndo maandalizi zaidi yatazidi.
Unamuunga kidogo.
Na Mungu si unajua yale manani yale.
Maji maji ya nini mapokopoko manjali ile.
Manjumati kama yote nakwambia.
Wewe unakaa kwa Mpalange?
Ah, mimi naishi huku bondeni.
Bondeni kwa Mpalange. Mbona unaruka ruka?
Hapa sio kwa Mpalange.
Ah bwana.
Hapa ni kwa Mlanzi. Kwa Mpalange ni kule juu.
Kule.
Kule juu. Kishafika pale mbele kuna kimsikiti. Kule juu ndo kwa Mpalange.
Ah.
Ila kwa sababu huyo mtu alikuwepo huku ni nani mwenyeji wa eneo hili husika ni siku nyingi, ndo hivyo imejulikana kama kwa Mpalange.
Ah. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa mjini huko ukiaga unaaga unaenda kwa Mpalange wanakuelewa?
Hauwezi kuelewa kwa sababu kila mtu na uelewa wake. Si unajua, kwa maana hilo neno sasa hivi limekuwa linatumika kwa maana nyingi.
Mm. Mm.
Kila mtu mwingine atajibu hivi, mwingine ataongea hivi, hawezi kuelewa.
Mm. Mm.
Hata mimi na marafiki zangu muda mwingine nikiwaambia jamani mimi nakaa Buza, siko kwa Makibonge, alafu nakuja kwa Mpalange, mtu anauliza wewe ni uko kwa Mpalange? Mtu haelewi, lakini ni hivyo, imekuwa hivyo tu, sisi ndo tunaishi huku.
Mm. Sifa hiyo ambayo iko huku kwa Mpalange inavutia ama inachukiza?
Sifa hiyo haivutii kwa kweli, kutokana na mtazamo wao, wanavyotazama wao ni tofauti na tunavyofikiria sisi.
Mm.
So tunaona sisi tupo wadada tu tunajishughulisha wenyewe, tuna shughuli zetu, kila utakapoenda pale dada anafanya shughuli zake, hapo bi mkubwa anafanya shughuli zake, pale watu wanafanya shughuli zao, hata huko ukienda wote wanafanya shughuli zao, tofauti na wenzetu ambao mnaishi huko mjini, ambao sasa hivi unamkuta dada kashabandika kope, kashabandika kucha, na matakataka kibao, tofauti na ambao tupo huko. Huko tunajishughulisha, tunafanya shughuli zetu. Ni watu tu wenyewe wameamua tu kuweka kuleta sifa hizo, iko hivyo.
Kwanza kumekuwa na sifa za sintofahamu kuhusiana na kwa Mpalange. Kwa hiyo mimi kwanza nimekuja kumtafuta Mpalange ni nani, lakini pia nimekuja kuwaona wakazi wa Mpalange wanafanana na sifa ipi hiyo ambayo iko maeneo mengine ama kuna sifa nyingine huku.
Aha. Basi Mpalange kama Mpalange ukitaka kuonana naye ni huko juu. Yaani unavuka kabisa ni wa Mpalange ni sisi ambao tupo kawaida eh?
Na wakazi wa Mpalange ndo nyie.
Jamani, mnatuambia bondeni, bondeni gani sasa? Yaani tunafanana na wa mjini? Hatufanani, lakini tu mmeamua kutupa hizo sifa hata kidogo. Yaani tena huku kwa Mpalange ni shamba, yaani ni bado kabisa.
Kupya.
Yaani kupya.
Mm. Unawaambia nini wakazi wa Dar es Salaam ambao wanaipa sifa mbaya kwa Mpalange?
Yaani kwa kweli wanaoipa hiyo sifa mbaya, kwa sababu kuna wengine hawalijui hilo neno, wanajua kama vile wanavyomaanisha wao kwa Mpalange, kwa Mpalange, kwa Mpalange ndio tu hivyo hivyo kwa Mpalange, lakini haiko hivyo.
Wengine hawajui hata kama ni eneo.
Hawajui kama ni eneo husika, hawajui kabisa. Kwa hiyo kwa Mpalange jamani, kupo ni eneo husika, ni eneo la kuna mwenyeji mwanzilishi ni Mpalange mwenyewe yupo kabisa.
Ah.
Kwa Mpalange ni eneo tu husika kama linavyokuwa eneo labda huko kwenu huko Mbezi Mwisho au Buza kwa Mama Kibonge alikuwepo mwanzilishi pale, au sehemu yoyote ile.
Mm.
Kwa hiyo hili ni eneo tu kitongoji. Bwana naenda Buza, Buza sehemu gani? Buza kwa Mpalange. Bwana naenda Mbezi, Mbezi sehemu gani? Naenda labda Madale. Kwa hiyo hiki ni kitongoji tu pia.
Mzee Omari huko Mpalange tokea mwaka gani?
Mimi bwana niko tangu mwaka 88.
Tafadhali bwana we.
Dar es Salaam mimi.
Dar es Salaam hii. Nataka nijue asili ya Mpalange. Mpalange ni nani?
Mpalange huyu ni mzungu.
Ah bwana, tafadhali mpopoka bwana.
Haki ya Mungu mzungu.
Ah. Mpopoka. Eh?
Mpalange ni mzungu, alikuwepo analima pale, alikuwepo na shamba lake kubwa hapo Kilimani pale.
Wapi? Au mlima unaotemsha?
Hapo huo mlima uliotemsha pale pale ndo alijenga nyumba yake pale, alikuwepo anaishi. Kama pale mwaka 68.
Mpalange ni mzungu.
Mzungu.
Mzungu na jina hili la Mpalange wapi? Na mbona jiitwa Johnson?
Johnson hii watu si wanaweza kuona nini tu huyu Mpalange kwa ajili ya kile kilima au ndo jina lake. Kwani wazungu nao hakuna kina Mpalange si wapo? Au ana umaarufu fulani, lakini mwenyewe pale ni Mpalange. Mzungu alijenga pale mpaka lotion ilikuwepo ya miti, akawepo anaishi pale, lakini mwaka 68 yule bwana akahama akarudi kwao.
Mzungu. Akamwacha nani?
Pale alimwacha mzee mmoja anaitwa Kawambwa, anakaa Magomeni Mwembe Chai pale, alikuwa na lotion yake moja huyo mzee, lakini amefariki, ndo alimuuzia pale.
Bwana Mpalange ni mzungu.
Bwana Mpalange ni mzungu.
Nataka niweke sawa hapa na tuelewane vizuri. Labda ulikuwa unadhani ni Mpogolo, Mmakua, Myao, Matumbi, Mlugulu, aidha Muhehe, lakini kwa taarifa dhahiri shairi nuni kabisa, upenuni kabisa, Mpalange ni Mtasha. Yaani Mpalange ni mzungu. Aliondoka 1968.
Na nane akamuuzia mzee mmoja pale, mzee Kawambwa.
Jina la kwa Mpalange limeharibiwa sana na limekuwa na tafsiri mbaya sana.
Unajua haya ni hayo sasa hivi shughuli za vijana, nyimbo nyingi za vijana zinakwenda na mengine matusi, mengine nini, mengine nini, unaona bwana.
Nyinyi kama wazee mnalipokeaje hilo?
Sasa kwa Mpalange ni mzee alikuwa hapo, mzee Mpalange mwenye eneo la kule la juu kule, unaona. Sasa baada ya kuingia sasa mfumo sasa vijana wetu wameshabadilishwa kwa Mpalange, maana kama matusi. Sasa hata sisi tunashangaa kwa nini wakiimba nyimbo kwa Mpalange alafu wengine kwambia kwa Mpalange ndio huko. Sasa hata ieleweki.
Inawatesa kiasi gani nyinyi kama wazee?
Unajua kutokana na mifumo sasa hivi ya mambo yanabadilika. Unaona bwana. Zamani ukienda kwenye nani, ukitaka kurekodi kwenye radio, nakumbuka mimi enzi hizo. Lazima wanaangalia zile nyimbo zile.
Wanaopitia wimbo wote wale.
Wimbo wote wanaangalia hapa Mbeya, huu hapana. Unaona?
Lakini siku hizi tofauti.
Siku hizi tofauti.
Nyinyi kama wazee inawatesaje hiyo sifa ya kukosa heshima ya eneo lenu ambalo nyinyi mnapatia riziki na mnalea watoto wenu hapa kwa Mpalange? Inawatesa kiasi gani?
Hilo ni mifumo ambayo inabadilika. Haya mambo yanavyokwenda kila mahali, wanakwenda kutokana na mifumo inavyobadilika na wewe unabadilika.
Kitendo cha kufikia hatua ngumu na chafu kiasi hiyo ya jina la Mpalange kuwekwa katika zana huko za uzinifu na uzinzi, wakati huku mpo watu wa kiimani, mpo watu wazima, mna familia zenu, mna watoto, mna wako na kila kitu, unadhani ni kukosekana kwa hofu ya Mungu?
Ndio. Ndio. Yani ninachokwambia kwamba humu tunafanya sisi, tupo hapo, nipo katika msikiti kama wa pili au watatu hapo, lakini ni sehemu zote ambao watu wa imani tunakuja tunaongea nao na tunawakaribisha na vile vile tunakwenda nao misikitini. Kwa hiyo hakuna dhana hizo za kusema kwamba kama wanavyofikiria. Mimi naona iko kheri tu watu kama sehemu nyingine.
Kukosekana kwa hofu ya Mungu inaathiri kiasi gani vijana wa Kitanzania?
Yaani hao vijana, hii ndio sehemu kama hofu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni eneo ya jamii mzima, lakini kuna watu wa dawa tunafika kiimani, tunawalingania na wengine wanakwenda misikitini. Kama ni waovu kama inavyokuwa sehemu nyingine, lakini watu wako vizuri.
Unafikiri watu wangekuwa na hofu ya Mungu wangekuwa na mawazo machafu kama hayo?
Basi ndio hapo, kama wangekuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio hivyo, juhudi inahitajika kwa sababu umma mwingi tu, sehemu nyingi ambazo zimeharibika, lakini juhudi inahitajika. Ndio maana kwa hivyo watu wa imani tunakuwepo na tunaongea nao kwa vizuri, na wengine tunaenda nao misikitini wanatulia.
Unawaambia nini Watanzania wenye tabia ya kuzusha maneno ya hovyo kwa watu wengine na miji mingine kama kiongozi wa imani?
Mimi nasema Watanzania kwamba wawe na ushahidi, wasiwe wamezusha tu mambo mengine na kuwawekea jina baya. Lakini ni sehemu ambayo ni nzuri na watu wanaishi wako vizuri, watu wa aina zote. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum. Hao ndio viongozi wa kiimani, bado wanaendelea kusisitiza kwamba Buza kwa Mpalange ni eneo ambalo hata viongozi wa kiimani wapo wakiendelea kuhamasisha watu kuwa na hofu ya Mungu. Tuache uzushi na kupakaza majina mabovu kwa maeneo mengine na wakazi wengine. Hii ndio Buza kwa Mpalange, na mimi leo nimekuja kwa Mpalange. Mzee Omar, hii ndio kwa Mpalange.
Naam. Hii ndio kwa Mpalange.
Nataka unionyeshe Mpalange shamba lake lilikuwa wapi hapa.
Shamba la Mpalange pale panapoanzia ile taa inawaka pale taa inawaka kutoka pale pote kwake mwisho msikiti kule kabisa kuna msikiti.
Hapa ilipofika gari sasa hivi hapa. Kwa kwenda huku mwisho kwenye msikiti na kwa kwenda huku
Kwenye msikiti na huku mwisho wake huo mto wa maji.
au mto unauona hapa.
Mpaka kwenye minazi ile unakwenda chote hicho, hicho ndo chenyewe cha mzungu bwana Mpalange huyo.
Kwa hiyo hichi kipande chote ndicho kilipokuwa kwa mzungu huyo bwana. Aha.
Ndo eneo lake.
Na ndicho kisa cha hii stendi hapa.
Ikaitwa kwa Mpalange.
Kwa hiyo mimi kihistoria sahihi kabisa kwamba kipande hiki ninachokiona mbele ya macho yangu ndio mzungu lilikuwa shamba lake linaitwa kwa Mpalange.
Naam. Shamba lake kwa Mpalange. Wakati huo karine hizo zilikuwepo jahazi zinaingia mpaka humu ndani, wanachukua kitu kilikuwepo kinaitwa mbata, ile nazi kikauka ndani mna kitu kinaitwa mbata. Ile ilikuwepo inasafirishwa kwa ajili ya kutengeneza mafuta, sijui kama kitu gani wenyewe huko, pamoja na sabuni. Na ilikuwepo tena yale mangafungafu ya ndani Ya nazi iliyofuliwa inatengenezwa kamba, yale madifu yake ukisha kuyachuja yale kamba yake, hata ilikopogo ikiloa maji au mtoto anakojoa mkojo, kamba yake inazidi kuwa standard kuliko konge.
Ambayo zamani tulikuwa tunatengeneza kashata.
Sie zilikuwepo zinasafirishwa. Huyu bwana ndo alikuwepo biashara yake kubwa.
Aha, kwa Bwana Mpalange yeye alikuwa analima minazi.
Minazi hiyo
Ndio haya mabaki mnayoona.
Afu zinaingia na umo kutoka feri kule maji karine hiyo kwenye 30 au 20 na kitu huko ilikuwepo jazi zinaingia mpaka ndani huko.
Na majazi yalikuwa yanakuja na mto gani?
Yote 918 huko jazi zilikuwepo zinaingia, napakia mzigo unatoka.
Jazi zilikuwa zinafika mpaka hapa.
Zinaingia humu mote mabamvua. Mungu si ana kawaida ya kugeuza tu.
Hii yote bamvua hii. Kwa hiyo hii mito ni mabaki.
Yote ilikuwepo maji yakijaa ilikuwepo yanajaa mpaka huko. Mamvua kubwa lile kama kivunjikaji, kasikazi, yani kuna muda wake maalum.
Na ndio majazi yanaingia
Alikuwepo yanaingia anajaza zinatoka.
yanakuja kwa Bwana Mpalange sasa.
Yana kwa bwana Mpalange sasa ndo anasafirisha pale Mbata zinaondoka Ulaya.
Kuna historia kubwa nyuma ya Mpalange, tofauti na ujinga mkubwa uliokuwepo.
Kubwa sana. Sasa si ndo kama nilivyokuambia, apate sababu ya mwanadamu. Hivyo bwana nani leo unaweza kukuteta wakati wewe hata ukifahamisha kukulisi hakuna. Lakini nikakupa tabia mbaya kwa jinsi kujui. Umejenga nyumba yako, yule bwana mwizi bwana. Msogelee karibu utapata faida yake. Na kama una njaa atakusaidia huyo.
Kuliko kuzusha zusha.
Kuulize kuzusha zusha akachukua mkopo yule bwana, yule bwana mchinjaji wapi na wapi. Umjui.
Bwana, huku ndio kwa Mpalange, na historia inatubeba hapa kutoka kwa Mzee Omar kwamba Mpalange mwenyewe alikuwa ni mzungu ambaye hili eneo unaloliona hapa na mabaki ya minazi unayoiona ilikuwa tokea karne hizo akiwa anafanya biashara hapa Mpalange ya mbata, na majazi alikuwa anafika mpaka huku miaka hiyo ya giza, na hapa yeye alikuwa anapakia mbata na kwenda kusafirishwa kupelekwa kwenda kutengeneza bidhaa mbalimbali, tofauti na sifa mbaya ambayo mmekuwa mnaendelea kuitaja huku kwa Mpalange.
Naam. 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 Sana.
Mzee Omar, mimi nakushukuru sana.
Inshallah.
Leo nimepata ukweli wa kwa Mpalange, tafsiri halisi ya kwa Mpalange imepatikana.
Amin. Amin. Tuko pamoja. Ndio.
Uongo, uzushi, majina machafu ya kwa Mpalange tunayazika leo.
Umejikeka. Naam. Ndio.
Hii ndiyo kwa Mpalange.
Naam.
Mzee Omari, asante sana mzee wangu.
Haya, haya, inshallah.
Mimi nashukuru sana bwana, na najisikia fahari kukutana na Mzee Omari kwa kunipa tafsiri halisi kabisa ya jina la kwa Mpalange, tafsiri ambayo inazika majina mengi machafu yaliyokuwa yamezalishwa.
Naam.
Kuanzia leo jina na tafsiri mbovu zote za kwa Mpalange na zife rasmi, kauli kutoka kwa Mzee Omari. Mzee Omari, naomba umalize hii.
Ndio.
Wakanye
Tabia hiyo si mzuri, zana inakataa, Mungu kaikataa. Chini unapomzania mwenzio msogelee upate ukweli wake, usiwe wewe unamzushia zushia mambo tu. Ogopa, pumzi ni kitu cha maslahi juu, unaambiwa huo moto lakini uko karibu nao. Umeona? Ukisha kufa ndo yako yote utayaona. Utapomchukia mwenzio kila kitu, ndo kama Mungu anasema simpeleki mwanadamu kwenye moto, lazima kidhibiti awe nacho mwenyewe.
na kwa Mpalange,
Kwa Mpalange mtu basi atayaona yeye mwenyewe hayo anayoyazusha, Mungu atamuuliza kesho hayo. Wewe bwana wezana hii umeitoa ukweli umeupata wapi?
hii ndiyo kwa Mpalange.
Naam.
Ni maisha ya Waswahili na uswahili wao, na haya ndiyo maisha yanayoendelea yakifahamika wazi kabisa. Mimi nikija huku kuja kuwaona Waswahili wenzangu, nataka nikiri tu safari yangu ya kuja kwa Mpalange nimeithibitisha leo, kuyaona maisha yao, ufalume wao, ulaji wao na namna ambavyo wanavyoishi. Nakiri ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na ushuhuda mbaya sana dhidi ya kwa Mpalange, lakini leo nimeainisha ukweli bayana dhahiri shaili. Kwa Mpalange ni moja kati ya makazi yanayopatikana huku, watu wakiendesha maisha yao, Waswahili wenzangu na familia zao, wakwe zao na kila kitu. Nitake tu kukukumbusha, unapaswa kuacha kubuni maneno mabaya ama tafsiri mbaya kutokana na maisha ya watu. Mimi naitwa Zembwela Babu Chuma cha Pua, kabali yao Mswahili. Huku ndipo Waswahili wenzangu wanapoishi. Nikukumbushe tu, ni vyema ukawa na tafakuri na kuelewa ada ya mja unena muungwana ni kitendo, na ikumbukwe zaidi shairi bayana, kaburi la taka ni jalala.
Mswahili.